Kuna watu wengi hawajui kuwa wao ni wanani, na ndiyo maana wanaishi maisha tu ya kawaida, maana hawajitambui katika maisha wanaoyaishi kuwa wao ni wanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipindi tu utakapojijua wewe ni nani, hauwezi ukahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijijua wewe umeumbwa kwa namna gani, wewe umeumbwa kwa jinsi ya namna gani, yaani maisha yako hayahitaji hata makeup. Bwana Yesu asifiwe sana. Msielewe vibaya, sio makeup ile ya kupaka kusura. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomaanisha maisha yako hayahitaji makeup, namaanisha kwamba maisha yako hayahitaji mambo mengi sana ya kusababisha mpaka ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako hayahitaji mambo mengi ili uonekane umependeza. Ukijitambua wewe umeumbwa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema umependelewa kupewa mamlaka. Pointi ambayo tutakwenda kuigusia sana na ambayo nataka na wewe iwe kwako kwa siku ya leo ni siri ya mamlaka yako. Utambue siri ya mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutakuwa na vipengele viwili au vitatu ambavyo tutaenda navyo ili kutambua siri ya mamlaka tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana bila kushikilia vipengele hivi vitatu, ndugu yangu nakwambia hauwezi ukatambua siri iliyomo katika mamlaka ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wanaoandika, kwanza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaombaje ili siri ya mamlaka au siri iliyo ndani ya mamlaka yako yajitambulishe kupitia yale maombi yako? Tuko pamoja wana wa Mungu? Unaweza ukaombaje ili siri ya mamlaka ifanye kitu kupitia yale maombi unayoyaomba? Tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 tunaanza 5 hadi 7. Kwa yule aliye haraka anaweza akatusomea. Mathayo 6 5 hadi 7, ngoja mimi nisome. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena msalipo msiwe kama wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tena msalipo msiwe kama wanafiki. Neno wanafiki, najua kuna kipindi akina mama alifundisha kuhusu somo la ulimi. Mwisho kufundisha somo la ulimi hapa mama. Yeah. Aliwahi kufundisha somo la ulimi, na katika kufundisha somo la ulimi aligusia neno unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafiki unakuwa na namna moja fulani hivi ambayo usipokuwa makini hauwezi ukautambua. Unafiki ni kama vile tuseme kuna mtu anaonekana na kupenda sana, lakini anayoyatenda chini chini kupitia wewe au kuhusu wewe au yatambui wewe. Ile ni mojawapo ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kama vile hapa Biblia inakuambia kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki. Ina maana mnapokuwa tunaomba au tunapokuwa tunasali, tusiwe tunaomba ya unafiki, nionekane naomba tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hiyo siri ya mamlaka ambayo iko ndani yako itajifunuaje kwako ikiwa wewe unaomba kwa unafiki? Unaomba ili uonekane na mimi leo niliomba kanisani, ila hauombi kwa malengo ili kile unachokiomba kifanye nini? Kifanikiwe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Wanani hao? Wanafiki. Wanafiki kawaida yao wanafikiri kwamba wakienda kuomba kwenye masinagogi, maana kuna watu wengine, ngoja huu mfano ni utoe. Kuna watu manyumbani hawaombaji, siku yao ya kuomba ni kanisani. Wanafiki. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Yaani nyumbani anaweza kufanya Monday mpaka Sunday haombi, anasubiria akifika kanisani ndio utamwona muombaji kweli. Tena anapiga yowe kwa kuomba kwa makelele, vurugo tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndio hao wanaitwa wanafiki. Ni pointi nyingine ambayo unaweza ukaandika, ni mojawapo ya wanafiki. Biblia ndio inasema, sio mimi. Wanafiki. Nyumbani hawaombi, kufika kanisani ndio wanataka waonekane sasa kuwa wao ni waombaji full time. Bwana Yesu atuhurumie sana. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao, au tayari wamekwisha kupata thawabu yao. Tayari wana mambo yao ambayo Mungu amekwisha kushughulika nao. Kwa hiyo hata wasimame hapa kuomba ni bure. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na kama na wewe ni mojawapo ya wanafiki wanaosubiria kuomba siku ya Mungu, tambua siri ya mamlaka uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tumalizie hao. Inasema hivi 6, inasema hivi. Tulisema mpaka 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi. Usisubiri mpaka uje usimame kanisani, hata ukiwa chumbani kwako omba. Maana Mungu aonaye sirini kwake anaona mpaka ukifika kanisani, anaona hata ukiwa chumbani kwako, hata ukiwa umefunga mlango. Biblia ndio inasema ukishaingia chumbani kwako, funga mlango, omba Mungu aonaye sirini atakuona. Haijalishi mpaka uwe kati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umependelewa kupewa mamlaka, lakini hayo mamlaka haujui siri ya hayo mamlaka ambayo umependelewa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaomba kawaida tu, kwa maana kuomba hata wanyama wanaomba, hata wachawi wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanaomba kikawaida. Kuna mtu, ngoja niwaambie, kuna mfano mmoja. Kuna mtu nilikuwa namwambia kwamba wewe unatakiwa usimame kuhubiri neno la Mungu. Nikampatia mfano wa mtu fulani. Unajua mtu fulani? Akasema, ule nani anakuwa mhubiri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo yeye kinachosababisha yeye asihubiri ni kwa sababu alisikia fulani naye anakuwa anafanya nini? Anahubiri. Na huku anajua tabia ya nani? Ya fulani. Sawa, kama yeye ni mchawi na anahubiri, anahubiri kwa kadiri ya vile Mungu anavyomuongoza au roho wake anavyomuongoza. Maana kila mtu anaye yule anayemuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe usisubiri, hauwezi ukasimama kanisani kuhubiri au kuomba kwa sababu fulani ni mchawi au fulani ni mzinzi anaombaka. Eti ndio mchibele cha mwene omba. Bwana Yesu atuhurumie sana. Muache yeye amdanganye Mungu na wewe shughulika na kile Mungu anachotaka kijifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka ndani yako, lakini unashindwa kuyatumia. Na ndio maana Luka 10 na mstari wa 15 au 16 inasema mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanani waliopewa hayo mamlaka? Ni sisi. Lakini tunasubiri kwamba wanao mamlaka ni wachungaji, walio na mamlaka ni maaskofu, walio na mamlaka ni wale wanaosimama madhabahuni. Hata wewe ambao hujawahi kusimama madhabahuni unayo mamlaka. Na ndio maana hata leo tukikuteua, simama uhubiri hapa, utahubiri. Haijalishi haujawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi kusimama hapa sio kwamba tulisomea theology, hapana. Na wote ambao unawaona wanahubiri hawakusoma theology. Ni Roho wa Mungu ndo anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni yale mamlaka yaliyo ndani yako ndiyo yanajifunua sasa mbele za watu. Lakini yatajifunuaje kama wewe hujui siri iliyomo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuame huko.
Kuna pointi ya pili. Siri ya mamlaka iliyo ndani yako inaweza ikajifunua kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni mojawapo ya point ambayo inaweza ikakufanya ukaijua siri ya mamlaka uliyo nayo. Unatakiwa uwe mwaminifu. Tusome Waebrania. Tusome Waebrania. Biblia ni nyingi humu. Naona Biblia ni nyingi lakini zingine zimefungwa. Tusome Waebrania 11:1 inasemaje? Umepewa mamlaka, umependelewa kujua siri ya mamlaka ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaona? Aliyeona asimame atusomee. Waebrania 11:1. Nimewambia siri mojawapo ya kumuhimiza Mkristo kiroho na kiimani ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ufanye nini? Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma waraka wa Waebrania 11:1. Neno la Bwana nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inatokana na mambo ya nini? Tunasema tunayotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vizuri kwa Waebrania, tukitaka kuifafanua vizuri, inasema kwamba kama unaomba vitu ambavyo hauviamini na hata kama ulitazamia kuvipata hauvipati, maana ulikuwa ukiomba pasipo kuamini kile unachokwenda kukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba pasipo kuamini kile ambacho unakiomba. Umeomba huko ukisema kwamba, ukiweka lakini, naomba lakini sijui kama vitakuja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hapo umekwisha kujitoa kwenye yale mamlaka ambayo uko nayo. Yaani umeshindwa kujiamini kuwa wewe una mamlaka, kuwa ukiomba kitu kitatokea. Lakini unatazamia kwamba nikiomba, nilishawahi kuomba lakini hakikuwahi kutokea. Hata leo tena nikiomba hakitatokea. Ina maana wewe umekwisha jiwekea kutokufanya nini? Kutokufaulu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba katika hiyo Waebrania, imani ambayo utaiweka katika ile siri ya mamlaka ulio nayo, ukijiwekea imani ya kutazamia kuona kile ambacho unakiomba kitatokea kupitia imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, kumbe maombi yanayosababisha mtu apewe mamlaka ni yale maombi ambayo unayaomba pamoja na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema pointi ya kwanza ni maombi. Ina maana mlolongo unafuatana hivi. Unaanza na maombi. Unapokuwa unaomba, amini kile unachokiomba. Baada ya kuamini kile unachokiomba, kuna pointi ya tatu tutakwenda kuigusia hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Hivi mtu anayeomba lakini atazamii kile anachokiomba kama kitatokea, unafikiria labda Mungu atakifanya, atakutendea? Hakutendei. Maana haumpendezi, haumkubali kwanza yeye Mungu, haumwamini kama atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya imani tuliyo nayo katika kila hatua tunayokwenda kuifanya, na ndiyo maana leo hii tuko hapa. Pasipo imani tusingesimama hivi. Pasipo imani kanisa hili lisingekuwa hivi. Ila tuliamini. Tulianza kwa maombi, tukaamini kile tunachokwenda kukiomba. Ikiwa sisi tulitanguliza imani kwa kuwa yupo baba yetu imani ambaye ni Ibrahimu, alitufanyia kuwa mfano bora katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani ya Ibrahimu ilikuwa ya hatari sana. Kuna watu ambao walionekana ni mangangari wa imani, ambapo ukiangalia Ibrahimu hakutazamia kupata mtoto mpaka alipofikisha miaka sijui 100 kama makumi ngapi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wake alikuwa na kama 90, nonanti. Hivi kuna mwanamke anaweza kuzaa kwa kipindi hiki kwa miaka nonanti?
Hata 50 hakuna.
Senkati tu inakuwa ni bahati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa imani ya Ibrahim, Mungu alimpatia mtoto kwa miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine huyo huyo mtoto aliyempata mmoja wa uzeeni, tena Mungu anamwambia namuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani Ibrahimu alifanya nini? Alienda tena na yule mtoto kwenda kumtoa sadaka kwa Mungu. Aha, nani atapima hivyo? Nani atapima hivyo? Kwa wachawi inawezekana, kwa wachawi inawezekana. Kwa wachawi inawezekana kutoa mtoto wako kwa wachawi inawezekana. Hata kama ulimpata kwa shida, maana wao hawajali. Wanaona ni kawaida tu. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini kwa mtu anayemwamini Mungu, tutoe mmoja hapa aseme Mungu, roho Mungu aje na aseme na mama wa kanisa. Mama Lea anakuja kwa Mama Joe. Mama Joe, unajua nini? Mungu amesema
Nianze cheka.
umtoe fisi eneo wake ni Nestori. Umtoe Nestori sadaka kwa Mungu na umchinje. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza
Naweza mkimbiza na kipanga.
kumkimbiza nani sasa? Nestori au utamkimbiza mwenye analeta habari?
Yana habari.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia?
Gumu kuamini.
Sio vigumu kuamini. Na hata kwa Mungu, yaani haumwamini hata Mungu.
Mi naamini Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Dunia ya leo.
Kwa dunia ya leo imani zetu zimekuwa changa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tunayapitia, lakini ukiyaona tunayaona kuwa makubwa, lakini mbele za Mungu ni madogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya mambo, anageuza mambo ambayo wanadamu hawakutazamia kwamba yangefanya nini, yangekuwa. Nitoe mfano. Huku Marekani tunafanya wazee wetu wakienda hospitalini, wakifika kule wanaambiwa huyu mzee anasubiria kifo, mupeleke nyumbani. Mchungaji alikuwa Indiana jana, alienda kuzika mzee mmoja hivi anaitwa Lokalola. Kipindi nilikuwa Indiana niliambiwa yule mzee mwezi wa 10 ndo alikuwa ameambiwa mwezi wa 10 tarehe 6 ndo atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo alikuwa ameambiwa mwezi wa 10 tarehe 6 ndo atatoweka. Madaktari hao wamesema. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini nimekuja kuchunguza kitu kimoja kinachowaua wazee wengi huku Marekani na watu wengi ni hofu. Yaani unapoambiwa tu utakufa, wewe sasa nyumbani usubirie kufa, na kufika kwa nyumba anakufa. Ni hofu, ameshaambiwa atafanya nini? Atakufa. Wengine hata kujinyonga wanaenda kujinyonga. Na wakati yule ambaye alisema ni daktari, sio Mungu. Tusiwafanye madaktari kuwa wa Mungu, na wao ni wanadamu kama sisi. Ni kitu ambacho alikisomea. Mungu hakusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini si mwezi wa 10, ina maana tarehe 6 mwezi wa 10 aje kuzikwa jana. Madaktari walionekana waongo, si ndio? Na toka siku hiyo walipoambiwa kwamba huyu mtu atafanya nini, atakufa tarehe 6 mwezi wa 10, hawakurudiaka hospitalini tena. Nilifika jana niliongea na yule mzee live hivi, yuko fresh. Niliongea naye mimi live. Na niuliza maswali, unaishi Beni huko hivi na hivi. Niliongea naye. Yuko ngangari tu, ilikuwa ni mwezi wa 11. Aliambiwa atakufa mwezi wa 10, lakini mwezi wa 11 niliongea na yule mzee live hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kinachokusababisha sisi tuonekane kuwa maombi yetu hayapati nafasi mbele za Mungu ni kwa sababu tunaomba pasipo kutazamia kile tunachokiomba kuwa kitatokea kwa wakati wa Mungu. Tunataka tukiomba leo na Mungu afanye leo. Wewe sio Mungu na wewe sio mpangaji wa Mungu, ana mipango yake. Ndio maana kuna neno waimbaji wanasema kwamba yeye hawai wala hachelewi, anatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe imani ni mojawapo ya kumpatia au ya kutupatia siri ya mamlaka tuliyo nayo. Pointi ya tatu ndio ya mwisho. Tulisema neno lako. Neno lako ndio pointi ya tatu. Wanaoandika neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini niseme neno lako? Biblia inasema nini katika Injili ya Yohana 17:17? Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu 17:17. Aliye tayari anaweza akatusomea. Ngoja tusome. Inasema hivi: watakase kwa neno lako, kwa maana neno lako ndilo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uwatakase kwa neno lako, kwa maana neno lako ndio nini? Ndiyo kweli. Neno lako. Siri ya mamlaka iliyo katika au ulionayo ni mojawapo ambayo inapatikana katika neno, na ni neno lako, kwa sababu kila mtu ana neno la mamlaka ambayo yako ndani yake. Na ndio maana tunasema Biblia ina sauti, na ile sauti ya neno la Mungu ndiyo sauti ya Mungu katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ina sauti, na sauti ya neno la Mungu iliyo ndani ya Biblia ndiyo sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia kuna mamlaka fulani yanapatikana kutoka kwa neno. Twende mfano, kuna watu hao wanaoomba kazi. Nichukue mfano watu wa sisi tunaomba makazi. Kinachosababisha mtu apewe kazi ni nini? Ni resume ya mtu, si ndio? Wanakuomba resume, tuambie uliwahi kufanya kazi sehemu gani, una vyeti gani? Lakini ngoja nikwambie, kuna mtu anapata kazi kutoka kupitia maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo unaweza, yani namna ya kuzungumza na yule supervisor. Kuna maneno ambayo unaweza ukayaongea na yakakupatia kazi pasipo wewe kuwa na certificate. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mamlaka unalitumiaje? Unayatumiaje maneno yako? Yanatoka na mamlaka au unafanya ukiongea tu mtu unayemwongelesha anasirika? Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tukitafuta vizuri kwenye kipengele hiki utakuja kukuta kwamba kuna siri ambayo imejificha kupitia mamlaka yetu ni neno. Maneno tunayoyazungumza hayatoki na mamlaka. Yaani utakuta unaongea na mkubwa kuliko kuongea wewe kama mtoto, unaongea wewe kama vile mkubwa na mkubwa mwenzako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaenda, nimechukua mfano, ngoja. Dome ameenda kwa pastor. Amekuja, nafika hapa, mimi ndo Dome. Baba nipe bike, ni masomo walituomba bike. Kwa watoto wetu ni vigumu, lakini kwa Waamerika inafanyika. Tunayaona. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani nimefika, baba, mimi naomba hiyo bike mnaandika nayo. Leo walituambia tusipoenda na bike, nipe hiyo bike, nipe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hivi yule mzee atafanya nini? Utamlaumu kile atakufanya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Neno ambalo litasababisha yule mzee akupatie kalamu. Unafika kwa mzee, unamwambia jambo papa. Leo kwa masomo walituambia tupeleke bic rouge. Kule kwetu tulikuwa tunaomba ulete bic rouge, ulete bic noire, bic bleu, bic taupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuja leo, mwalimu alituambia tupeleke bic rouge na cahier interrogation. Si ndio kisi mlikuwa mnatuambia hivi? Huyu ndo alikuwa mwalimu. Kwa hiyo kitakachosababisha yeye aniombe, kwa sababu nilipanga maneno ya kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitengeneza maneno yangu ili atakapotoka yatoke na mamlaka ya kufanya nini? Ya kupokelewa na nipate kile ambacho ninakitazamia kufanya nini? Kukipata kutoka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naeleweka hapa. Kwenye huu mfano ninataka niseme kwamba hata unapokwenda kumuomba Mungu unatakiwa ufanye nini? Ujiandae, tengeneza maneno yako, yatengeneze vizuri, yapambe. Hata kipindi unakwenda kuomba, hata yeye Mungu akushindwa kukujibu kweli. Lakini unaanza kuomba tu, hey Mungu, mimi naomba leo ndo leo unifanyie hivi kwa sababu wewe uliniambia yako utafanya hivi, na mie usiponiambia leo na mimi naanza kutumikia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwanza unaomba unapayuka wewe wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba kuomba kwenu kusio kwa kupayuka payuka. Ina maana unatakiwa ujipange, uombe kwa Mungu. Ni baba yako, una mamlaka ya kumuomba baba yako. Amekupa mamlaka ya chochote kile utakachokiomba kitafanya nini? Kitatendeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnakuwa mnaomba mchawi akikujia usiku kama amekutembelea umeona kanani kamepita hapa juu hivi. Niliona ka kitu kalipita hapa mbele hivi kwa jina la Yesu. Na akatarudia tena, si kwa sababu ulitumia mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kinachokusababisha wewe useme kwa jina la Yesu ni nini? Kama sio mamlaka iliyo ndani yako, na kama sio kile unachokiamini kwamba nikisema kwa jina la Yesu kitatoweka. Mfano wangu wa mwisho, kuna kijana mmoja pale kwetu Nyarugusu alikuwa anaishi mu village ya HM. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku alikuwa ametembea usiku akaenda RN. Huko ndo kulikuwa kunaishi Pastor Alonda. Akaenda RN. Kutoka RN kufika HN kuna njia nyingi za mtu kufika pale. Sasa huyu kijana akapita njia ile ya kule ku NN karibu na makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyopita kwenye ile njia ya NN karibu na makaburi, akakutanana na fie usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyokutanana na yule fie, fie akamsimamisha. Na jamaa alivyoona vile ni fie mzuri ambaye hajawahi kumuona mule mkambi. Fie mzuri tu. Yaani alipokuwa anahadisia hiyo historia, anakuambia hajawahi kumuona fie wa vile mkambi. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kuona fie wa vile mkambi. Kwa hiyo jamaa akafanya nini? Akasimama. Fie akamuuliza unatoka wapi? Mimi natoka RN naenda kwetu hapa HN. Nikusindikize? Jamaa akasema mimi nataka fika.
Haina shida, twende.
Twende, hakuna shida. Sasa wewe unaenda wapi? Na mimi natoka kwetu hapo chini. Hakusema village, lakini anasema hapo chini.
Hapo chini makaburi.
Ukiangalia vizuri anakoonyesha mkono ni wapi?
Twende mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuongozane, wakaongozana. Niliwahi kufundisha somo hili la kukimbia ni lazima, kipindi tuko kule kwa Pastor Mpoye, kuambatana na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana huyu akaambatana na yule fii. Walipofika, nitakuwa kwa wale ambao wakuishi Nyarugusu watatuhurumia.
Walivyofika kwenye eneo ya kanisa la pale Kubaneno, kanisa la Baneno, yule fie akamwambia yule kijana, mimi naona turudi kwanza kule kwetu, nikakupe hela zitakazokusaidia. Ina maana hii inatokana na story baada ya wao kupiga story kutoka pale walipokutania mpaka kufika pale kwenye kanisa la Waneno, walipiga story na ikaonekana kwamba kijana ana msaada wa nini? Wa pesa. Basi pia akasema mimi naweza nikakusaidia na nitakusaidia milioni 2. Milioni 2 mkambi kwa hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Milioni 2 huku kwetu ni $1,000. $1,000. Milioni 2. Basi kijana atafanya aje? Hana pesa. Twende. Wakarudi. Walipokuwa wakirudi kufika sehemu mule makaburi, maana kuna manjia kweli, mtu anaweza kapita, unaenda ku UN, unaenda ku VN, unaenda ku NN. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mna manjia mule makaburi, mlikuwa manjia mengi kwa sababu palikuwa kanisa ya CEPAC, palikuwa kanisa ya Seka Karanti, zilikuwa pale karibu. Maana walipokutania mara ya kwanza ilikuwa kwenye kanisa la Seka Karanti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipofika pale, yule fia akamwambia yule kijana, kwa hiyo basi nisubiri kidogo hapa, naingia mnyumba sasa. Kijana amekwisha kupotoshwa akili, haelewi nini kinaendelea. Yule binti akaingia, akapotea. Baada ya kupotea akatoka. Aliporudi alikuja na pesa, akamwambia pesa hizi. Basi wakaenda, twende. Akazibeba. Baada ya kupewa zile pesa, ilifika kabla hawajatoka pale, yule kijana akapata ufahamu. Niko kwenye makaburi. Akaacha anatupa zile pesa, akakimbia. Akarudi kwenye njia ile ile ambayo walitoka ya kule Kubaneno. Lakini alivyofika tena pale kwenye kanisa ya Baneno, akamkuta demu ameshakuwa anamsubiri pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pia akamwambia, naomba pesa zangu. Eti niliziacha kule kwenu. Eti twende unipatie pesa zangu. Walivyofika wanataka kuvuka, kulikuwa tumifereji, waishapita barabara, kuna kamfereji ili wavuke waingie pale kwenye makaburi. Yule kijana tena akapata fahamu. Tena anaingia makaburi, tena akafanya nini? Akaponyoka, akakimbia. Akabadilisha njia, akaenda njia ya Muashe N. Muashe ukiangalia kuna njia ya kutoka kwa makaburi kupandisha Muashe N, kuna bomba. Muie kwanza kabla kufika Muashe N. Muie kuna bomba. Kufika pale kwa ile bomba ya pale kuie mule katikati, akamkuta demu anamsubiri pale. Bwana, ni usiku, hakuna kijana unaambiwa alipiga kelele ya kila aina, lakini hakuna mtu aliyetoka kumpatia msaada. Anga zilikuwa zimefungwa. Bwana Yesu aturumie sana. Kuambatana na watu tusiowajua, kuambatana na watu wabaya. Ila sikiliza sasa siri ya mamlaka. Kuna kakitu haka kadogo ambacho tunakadharau, lakini ni mojawapo ya siri ya mamlaka ambayo tuko na neno la mamlaka. Kijana yule alifunuliwa kusema neno moja tu kwa jina la Yesu, na yule pia akatoweka. Alivyofika nyumbani, yani hakuna eti nitafute funguo nifanye nini, alifika tu ndani. Na huko alipofikia hakufikia kwao, alifikia kwa mtu mwingine kwa ajili ya kupata maombi. Alifikia kwa Dr. Benjamin Ilunga Ilunga. Alikuwa ni mwalimu wa masomo ya Biblia pale kambini, kwa sasa hivi yuko Dayton. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndo alifikia. Walipofika, yale alifika sio kwao, lakini alifika na kufanya nini? Ni kwa mjomba yake. Alifika pale akaombewa nini, mambo yakawa shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya mamlaka yako. Umependelewa kupewa mamlaka.
Ni namna gani unatakiwa utumia hayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kusema hivi ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri ambayo tumepewa, lakini wachungaji, mchungaji yuko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza jiuliza anataka mwambie mchungaji nini? Ya, nimesema wachungaji maana wachungaji siri walizo au mamlaka walio nayo wachungaji wengi siku ya leo, wamekuwa na mamlaka ambayo yako tofauti sana na waliopewa na Mungu. Tumepewa mamlaka kuhubiri watu wokovu wa Mungu. Tumepewa mamlaka ya kuponya watu vidonda vya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wachungaji wengi leo na waumini wengi leo tumepotosha watu na tumepotoshwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Tumekuwa watu wa kupenda yale mamlaka ya pokea. Tumependa mamlaka yale ya wale wachungaji wanaosema alonda simame hapa aanze pokea kwa jina la Yesu. Pokea viti, mwake hamuna viti, mko maparazino. Pokea sijui gari, ana gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea hiki, ndo mamlaka ambayo wachungaji wengi wanatumia kwa siku ya leo. Mpaka imefikia wachungaji wengine, ukichora tatu yake anatumia mamlaka yake, unapewa gari. Ukiandika jina lake unapewa gari. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni mamlaka ya kuzimu ndio yanawasumbua. Wanatumia mamlaka ya kuzimu, ila wewe una mamlaka ambayo unaweza. Kuna watu nawaambiaka, mbona wewe unasema fulani, wewe una mamlaka ya kumwombea yule fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi anaomba, haijalishi anafanya nini, una mamlaka ya kufanya nini? Ya kumwombea. Sio kila mtu anayesema kwa jina la Yesu, sio kila mtu anayenena kwa lugha ndiyo anafanya nini? Anaponya. Wengine wanatumia mamlaka ya giza, na sio kila mtu anayenena kwa roho ndiye anasema kwa roho. Maana roho au roho wa giza naye anasema kama roho wa kweli. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo sio kusimama hapa isa isa chese sise sise ndo kama amejazwa na roho wa Mungu. Wengine mtumishi Bjarno Bia walikuwa anatuambia mwende mkamwombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona huyu anadanganya, mchungaji mwende mkamwombee huyu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa watumishi ambao wanatumia mamlaka yao ya giza. Tujue kwamba sisi wenyewe tuna mamlaka. Agape tuna mamlaka, na ndio maana leo hii tuko na gari yetu inaitwa Pro. Tuliomba kwa mamlaka, tukaomba kwa imani na kupitia siri ya maneno ambayo tulikuwa tunayatoa kusema kwamba mwaka huu lazima. Siliwezekana. Na hatukufunga mwaka, tulisema mpaka 2020 tutoke na gari. Tukatoka na gari. 2023 kanisa ijae na vyombo. 2023 kanisa ifanye nini mama? Hello? Kanisa ipatikane. 2023 kutafanyika mkutano wa kina mama hapa ambao utakuwa ni mkutano mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa patakuwa padogo, labda tuombe Mungu tu tumeshapata kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza mwezi wa pili mialiko inaanza enda. Imagine mialiko inaanza enda mwezi wa 8, ya mkutano wa mwezi wa 8 inaanza enda mwezi wa pili. Patachimbika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mamlaka tuliyopewa na Mungu tunaweza. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Asante Mungu mtakatifu, Baba uishie mahali pa juu mbinguni. Tunayo kila sababu ya kulisifu jina lako. Ni kweli Jehova umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna nyoka ambaye atasimama juu yetu, maana sisi tunayo mamlaka ya kumkanyaga kwenye kisigino. Maana tunayo kila mamlaka ya kumteketeza huyo nyoka. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayesimama kwa ajili ya kuangamiza wana wako. Hakuna nyoka yeyote atakayesimama kwa ajili ya kuharibu mipango ya wana wako. Hakuna nyoka yeyote atakayesimama kwa ajili ya kuwadanganya watumishi wako. Hakuna nyoka yeyote atakayesimama kwa ajili ya kuwadanganya maeva wa leo. Hakuna nyoka yeyote atakayesimama kwa ajili ya kupotosha taifa lako.
Naamini kupitia jina lako tukufu tutakwenda kumkanyaga. Na kuanzia siku ya leo nimetangaza ushindi wa mamlaka tulio nayo kupitia jina tukufu la Yesu Kristo. Nasema Bwana, utakwenda kusema na kila mmoja wetu. Naamini kwamba Jehova utakwenda kudhihirika na utakwenda kutukuka, na neno lako lizame kwetu na kulifanyia kazi. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.